Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Mambo yote ni 88.9 Wasafi FM. Na kuanzia leo, lakini bahati mbaya leo tumekuwa na uzinduzi, najua shughuli yote itakuwa kesho. Kesho wewe ikifika saa 1:30 asubuhi utapata burudani nzuri sana ya magazeti kwanza. Magazeti tunaita kurasa za magazeti na chumvi. Chumvi yuko hapa sasa. Wewe ambaye utakosa kupitia 88.9, basi baada ya muda si mrefu kupitia mitandao ya kijamii clip zile zitakuwa zimeshakufikia mkononi mwako. Siku hizi watu wote wanaingia kwenye mitandao, kwa hiyo tutakufikia, yani utukwepi, kwenye radio utatupata, mitandao ya kijamii tupo, kwenye Wasafi TV pia utatupata. Saa 2 kamili ndio tutakuwa tunaanza Sports Arena na kipindi cha masaa 3 ambacho tutatoka saa 2 kamili mpaka saa 5 asubuhi. Kwa hiyo wewe huna haja ya kwenda kwengine kokote, utapata habari mbalimbali za michezo kupitia Sports Arena, uchambuzi wa kina wa nyumbani na kule ng'ambo na michezo yote. Leo tumekuwa na viongozi wote tumewalika hapa, basketball, riadha mmesahau, Gida Budai tulimwalika, yupo? Yupo pale. Jana alikuwa safarini akaniambia nakuja huko. Naona? Kwa hiyo michezo yote tuko nao hapa. Tukimaliza Sports Arena saa 5, saa 1 usiku tuna kitu kinaitwa Sport Court. Hiyo ni mahakama ya michezo. Yaani huku tumeshamaliza tunaenda kutoa hukumu jioni pale saa 1. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kwenda kwengine kokote. Hukumu inatolewa hapa hapa. Kama umeona mabishano yale bado hayajapata, hayajanini, saa 1 tunaendelea na wewe pale. Bila shaka hukumu itapatikana. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, mimi niwaombeni ushirikiano kutoka Shirikisho la Kandanda la Tanzania TFF. TFF wamekuwa wakifanya vizuri sana huu mwaka wa pili wa utawala wa Rais Wallace Karia. Mimi nampenda sana Karia, asinichukie, asituchukie. Sisi wakati mwingine watangazaji huwa tunachokonoa vile tunavyochokonoa vile, wakati ulitoka wakati wa Ndolanga vile tunavyochokonoa vile, nia yetu tupate kujua tu ukweli tu. Ukitujibu vile basi umejibu bwana vizuri. Hii kitenge iko hivi, kitenge hii ni hii na hii. Kwa hiyo msikilizaji kule anakuwa anajua hili jambo. Kwa hiyo bila shaka sisi zile kutokueleza mambo TFF nini, TFF wamejitahidi, wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri sana. Riadha wametuangusha kidogo, lazima niseme hili wazi. Gida Budai upo na kumekuwa na mgogoro na tumeueleza juzi wazi wazi hapa kwenye riadha kidogo, na bahati nzuri katibu mkuu amekiri mambo hayapo vizuri katika riadha. Basketball wamefanya vizuri sana, Fares Magesa, hongereni sana Fares bwana, muda wote ukikaa na tuma clip muda wote bwana, leo tumefanya hivi tumefanya hivi, wanaendelea. Kwa hiyo nia yetu sisi kuona michezo yetu inapiga hatua, na tukifanya vizuri sisi manake ndio nchi imefanya vizuri. Kesho kutwa tunakwenda kwenye CHAN ya soka mwaka 2021, twende kwenye CAN. 22 twende kwenye World Cup jamani, kule Qatar, majira ya joto. Najua sasa itakuwa baridi mwezi wa 12. Twendeni kwenye World Cup. Haiwezi kushindikana. Lazima na sisi vyombo vya habari tusapoti pale kwenye mafanikio. TFF tutawasapoti sana, mmefanya kazi nzuri. Timu yetu ya taifa haijatuangusha. Mwalimu Ndayiragije amekuwa kocha wa muda, ametuvusha, ametupeleka kwenye CHAN. Mimi nakumbuka nilikuwa kwenye CHAN ya mwisho mwaka 2009, tena sijui Mgoi tulikuwa pamoja nakumbuka kule Ivory Coast Abidjan tukiwa na Masimo. Muona bwana, timu yetu ilipambana sana kule. Tulifuzu toka 2009, hatujafuzu CHAN mpaka sasa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Naomba niseme kupitia Sports Arena tutawapa ushirikiano viongozi wa vyama vyote vya michezo, ngumi kina Yasin Abdalla huko, pambaneni, wabondia wetu wanakwenda wanapigwa, tunataka mabondia waende warudi na ushindi. Tena kuna pambano kubwa nimeambiwa linakuja. Kwa hiyo tutumieni tu sisi tueleze wananchi jamani.
Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu. Mheshimiwa Waziri, tunakuahidi na sisi hatutakuangusha. Ukitaka lolote lile tuambie, tutatangaza kwa nguvu zote. Tuna Sports Arena na Sports Box, zitumieni. Asanteni sana.